Bismillahir Rahmanir Rahim. Nahmaduhu wa nusalli wa nusallim ala rasulil karim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa ba'd. Qala Allahu ta'ala: inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum. Sadaqa Allahu al-'aliyyul 'azim. Wa qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam: wa man yuridu an yabsuta rizqahu falyasil ar-rahimi. Wa qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fi hadithin tawil: man tanaffasa ala mu'minin bikurbin min kurabi dunya nafasahu Allahu yawma al-qiyama. Kitu muhimu ambacho leo nataka kuzungumzia, jamii ifahamu, kuna baadhi ya mambo yanapunguza baraka katika umri na yanapunguza na umri wenyewe, lakini pia yanasababisha kuleta misukosuko katika maisha. Na haya mambo ni mambo ya baadhi ya watu wanaishi kwa kuwaudhi wenzi wao. Tukianza upande wa ndugu, kuna baadhi ya ndugu kwa bahati mbaya wana mitihani mizito, hasa kama mmoja miongoni mwao Mwenyezi Mungu kamtanguliza katika neema, basi kila anachowafanyia huwa hawaridhiki. Ndugu, umemfanyia yule hivi, mimi bado. Na ni vizuri jambo kabla hujalijua ungeuliza mapema, ni muhimu sana. Hawaridhiki na wana yale maneno ya chini chini na kutokuelewa, si waelewa, lakini si ustaarabu. Ndugu lazima wajue Mwenyezi Mungu alivyoumba, uongozi ni mtihani sana. Na mtu akiwa na neema katika ndugu zake wenzie hawana, pia naye yupo katika mtihani. Sababu kuongoza watu sio jambo dogo. Lakini unakuta ndugu wakimtafuta yule ambaye ana neema zake, wakimwandama kwa maneno, japokuwa yeye anaishi na wao vizuri. Hili linampelekea, linasababisha wengi wenye kipato wakaanza kuwa majeuri, wakasababishwa mpaka wakaonekana wana maneno ya kiburi katika zile mali zao. Lakini mara nyingi si kwamba kila tajiri ni mbaya. Tunawajua sisi matajiri, zamani alikuwa ni mkarimu sana, mtoaji, lakini hivi sasa maneno yale wasema amefundishwa, sasa ni mbakhili. Ni kwamba anaumizwa na maneno makali, anatukanwa. Ukiwa na ile neema inaonekana kana kwamba umedhulumu, sijui umetapeli. Au kama una ile neema pia mwingine ambaye hanayo ataka akupangie mida, pengine ni dada yako, ni kaka yako, ni mjomba wako, ataka akupangie ukae vile au utumie vile anavyotaka yeye, na hii sio sawa. Mara nyingine wanaweza wakatamka maneno hayana kichwa wala miguu, ndugu yetu anatunyanyasa. Yani hawaridhiki, hutafuta vitu vidogo vidogo, kuchokoana chokoana, na huu si ustaarabu. Kwa hiyo wasia wangu, ndugu waache maneno, na mkimwona mmoja ana neema muheshimuni, ndo Allah kamtanguliza. Usipende kujifanya uko sasa kama yeye, mheshimu, muombe dua, muombe dua sana. Mara nyingi tunawasema wenye navyo, lakini hata wasivyokuwa navyo wana mitihani, kwa sababu Mwenyezi Mungu ile sehemu aliyokuwa nayo ndugu yake akikupa wewe, basi pengine ukafanya vibaya zaidi. Na ndo maana Mungu hajakupa wewe, kampa yeye, alimuona yeye ataweza.
lakini huridhiki na uongozi wake. Sasa si busara, si mambo mema. Kwa hiyo watu wasiishi kwa kukwaruzana. Wenye nacho wamekuwa maadui, hawataki kuonana na maskini, hawataki kuonana na baadhi ya ndugu, kwa sababu kile walichokuwa nacho kinazalisha vurugu, kinazalisha fitna, wanasemwa vibaya. Sasa wameshajihami, wanaona kana kwamba tutachafuliwa tu, na hawa ndugu hawana shukurani kabisa. Ndugu akipewa hata kama ni shilingi 2000, mwingine kapewa, anataka zote apewe yeye, na hutomsikia hata kusema asante, shukurani. Anaona ndugu, yani vile ulivyopata wewe, sasa umfikiria apate kama wewe au zaidi. Ni kitu hakiwezekani. Mpaka mtu anakupigia mahesabu katika mali yako, hivi wewe una hiki, una kile, una hiki, una kile, unashindwaje ndugu yako kama mimi kunijengea jumba ukanipa biashara zangu zikaenda? Nilikutana na mzee mmoja Burundi, alinifurahisha sana. Alifuatwa na sail, muombaji mmoja. Yule muombaji akamwambia, mzee, Mungu kakupa hela, muogope Mungu kuhusiana na sisi. Angalia maneno mtu asokuwa na adabu anavyotanguliza. Hai mali nimepewa nikupe wewe tu, na kama ni maskini ni wewe peke yako, kwa hiyo unasemaje? Akasema, mimi biashara zangu nimezipigia mahesabu, nikipata 100,000 basi mambo yangu yote yameenda vizuri, kwa sababu nina deni la 50,000 linalaza macho, nadaiwa. Naam. Yule mzee wakati huo katika biashara zake anadaiwa takriban bilioni 1. Ana dhiki, na ile pesa asipoilipa kwa wakati inawezekana akauza aseti zake. Na yule mzee ana mahitaji, watoto wake wanasoma shule kubwa, ana watoto wagonjwa. Sasa anafikiria ameketi vipi kwa muda mchache zile hela zijae alipe deni kama lile. Huyu bwana alipofika pale akamwambia mzee, chai yako ya asubuhi tu laki nzima unakunywa chai, mimi nahitaji kunusuru maisha yangu. Yule mzee akamwambia, wallahi wewe una haja na mimi pia nina haja, hakuna asokuwa na haja. Hiyo laki unayoniomba inshallah kheri, na mimi naiomba. Wewe unadaiwa 50,000, mimi nadaiwa bilioni 1. Mimi na wewe nani wa kumsaidia mwenzie? Wewe itakiwa unisaidie mimi. Sisi tunaona kana kwamba mtu ambaye amepata cha kupata si kwamba hana haja, hahitaji tena, yeye ni kuzitoa. Na yeye vile vile unamkuta ana ghamu, ana yake mengi, na asipojitahidi kujiweka vizuri, basi yawezekana kabisa akaporomoka. Ndo maana faidha kunta fi neema faraha, ukiwa katika neema ichunge, isitumike hovyo hovyo kwa israfu. Na ndo maana ikaambiwa afdalu sadaqa ala dhi qarabatin, sadaka njema ni hao watu wa karibu hawa. Maanake mtu awawezeshe watoto wake, awasomeshe kama ni shule ghali, azuie kabla ya watoto wengine washangazi wa mjomba. Kwanza aweze watoto wake, awasomeshe ipasavyo, ili kusudi baadaye wamsaidie ile neema isikatike, kile kilichobakia cha ziada asaidie na ndugu zake. Haiwezekani kabisa mtu sehemu yake ya kifamilia, majukumu yake ya ndani kabisa iwe sawa bin sawia na mtu mwingine. Tunajua mtu akiwa katika hali ya njaa, hali ya umaskini, mara moja hakuna anayependa, ataka naye aonekane anatembelea gari, anaishi nyumba nzuri, anaishi nyumba ina hivi, lakini Allah ndo anayeleta yote hayo. Sasa Allah bado hajafungua. Kwa hiyo kinachotakiwa wewe ni bado ufanye subira, ndugu yangu Muislamu. Jambo la pili, kama nilivyokwisha kusema mwanzo, watu wanaoishi kwa kuudhiana maudhi tu kila saa hawawezi wakabarikiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usiishi kwa kuudhi wenzio, na hata wanawake wanaishi kwa kuwaudhi waume, na hata baadhi ya waume wanaishi kwa kuwaudhi wanawake. Mtu yoyote mwenye tabia ya kuudhiudhi watu, kusema sema watu, Mwenyezi Mungu hawezi kumbariki. Nitaandaa muhadhara juu ya jambo hili.
Na maneno nataka niyatoe katika kifua, inshallah yatafaa katika jamii. Kwa hiyo hapa ni kama kufungua mlango tu, bado hatujaingia ndani. Njoeni pamoja na mimi katika muhadhara wa leo yauma al-ithnain. Nitatoa muhadhara namna gani ndugu wanawauzi ndugu zao ambao Mungu kawapa neema, na hilo ni chukizo na ni kosa mbele ya Maulana Jalla Jalalu. Inatosha, nikome hapa. Faidikeni na hayo, kila mmoja sehemu yake ajirekebishe. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.